Tuzungumzie hili vizuri zaidi, brother Alberto, wekundu wa Msimbazi ndani ya Africa Football League na mpinzani wake anajulikana.
Kwanza ujue ni zimechukuliwa timu kubwa Afrika eh? Na sisi katika namba Afrika kwa vilabu bora tuko namba ya saba. Kafu wameangalia ni timu gani ambazo zitaweza kuanzisha mashindano ambayo wameandaa. Yali walisema kwanza inakuwa ni African Super League, lakini sasa hivi unaona wametoa jina lingine kwamba African Football League. Kwa Simba kama Simba sisi tumejiandaa vizuri sana na uwanja wetu wa Mkapa na historia yake ni kubwa, na ndio ufumbuzi unafanyikia hapo, ufunguzi utafanyikia pale. Uone jinsi gani tunapewa nafasi kubwa sana Simba au mashabiki wa Tanzania au Afrika. Kwa Tanzania tunapewa nafasi kubwa kwa sababu ya ubora wa Simba mpaka kuamua kwamba mashindano haya makubwa ya Afrika ufunguzi wake yanafanyikia Tanzania kwenye uwanja wa Mkapa. No, muona uwanja umefungwa kwa ajili ya vitu kama hivyo. Simba kama Simba sisi hatuna wasiwasi. Kuna timu kama Esperance ya Tunisia, kuna Al Ahly ya Morocco, ya Misri, kuna Wydad Casablanca ya Morocco, kuna Petro ile ya Rwanda, kuna Enyimba ya Nigeria, umeona, kuna TP Mazembe na sisi ndio. Kwa hiyo sisi yeyote ambaye tutaingia naye pale sisi hatuna wasiwasi kwa sababu ni mashindano ambayo hata zingebakia timu mbili. Unajua kwanza sisi ni ndo last born wa CAF. Kwa hiyo hata zingebakia timu mbili Afrika si lazima tungepangwa. Kwa hiyo sisi kama Simba hatuna pressure na hilo kwamba tunasubiri nani tutapangwa naye, tuanze naye. Alafu
Michuano ya kwanza Afrika ambayo ndio inaanza kwa mara ya kwanza, lakini pia ni michuano ya kwanza ambayo inaenda kuzinduliwa katika ardhi ya Tanzania, ambapo Simba Sports Club anakwenda kukutana na mmojawapo hapo. Unadhani hii ni heshima ya kiasi gani ambayo Simba anaileta katika michuano hii ambayo inatazamiwa kwenda kuwa mikubwa zaidi siku za baadaye?
Ndo tuseme kwamba Simba tumeonyesha mambo makubwa sana kwenye ligi ya Afrika. Yaani miongo kama minne, muda ule yote minne sisi tumeshiriki, tumeingia robo finali, tunaingia makundi, tunaingia robo finali. Hatujawahi kutoka hapo miaka yote minne ambayo hii imepita. Kwa hata CAF nao wanaangalia vitu kama hivyo, wanaangalia ligi ya Tanzania imepanda kwenye timu bora za Afrika, ligi yetu siko nafasi ya tano. Kwa hiyo hicho nacho kinaongeza na thamani hiyo kuwekwa nafasi ya tano imeletwa na Simba. Wameangalia Super Cup hii African Football League, Simba kwenye Afrika iko nafasi ya sita, ya saba kwa Afrika. Kwa hiyo na hizi timu hapa ziko timu nane. Ziko timu nane. Kwa hiyo wameangalia kwanza ukubwa wa Simba, wameangalia mashabiki wa Simba, wameangalia watu wa Tanzania jinsi walivyo, jinsi wanavyopokea mashindano uwanjani wanakuaje. Kwa hiyo mashabiki wakubwa kwanza, sisi mashabiki wa Simba kwanza tuna historia kubwa sana ya kujaza uwanja inapotokea swala la mpira, kiasi kwamba hata CAF na Afrika nzima huwa wanashangaa Simba wana kitu gani kikubwa kiasi kwamba wanauanza kujaza uwanja peke yao mashabiki. Yaani sio kuchanganya, mashabiki peke yao wa Simba. Maana ule uwanja ni watu 60,000 lakini unajaa kwa mashabiki peke yao wa Simba. Yaani wanaona kama Simba ina kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hata hii kuifanya ianzie kuipa heshima Tanzania kwamba mashindano haya yaanzie Tanzania ni kwa sababu ya heshima ya Simba inavyofanya kwenye mashindano ya Afrika.
Ni michuano ambayo unaambiwa ya kwamba ni michuano ambayo ina fedha nyingi sana kuzidi hata hii ya klabu bingwa barani Afrika. Nimeona msemaji wa wekundu wa Msimbazi aliposti akasema ya kwamba fahamu kuhusu michuano ya Super League ili wanalunyasi wenzangu tuyajue mashindano yetu mapya. Hayo ni maneno ya msemaji wa Simba, msemaji wa CAF huyo Ahmed Ally. Akaendelea kwa kusema kwamba michuano hii inaitwa Africa Football League baada ya African Super League. Sababu za kubadilisha jina hilo ni kuwa CAF haikutaka kutumia jina la Super League ambalo limetokana na Europa Super League. Umeona?
Kilichobadilisha jina hilo, lakini akaendelea kwa kusema kwamba michuano hii itachezwa nyumbani na ugenini kuanzia robo fainali kwa kushirikiana na timu nane, kwa kushiriki timu nane kubwa za Afrika: Simba Sports Club, Mamelodi Sundowns, Petro de Luanda, Enyimba, Al Hilal, Al Ahly, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis na TP Englebert Mazembe. CAF na FIFA ambao ndio waratibu wa michuano hii wameichagua Simba na Tanzania kuwa wenyeji wa mechi ya ufunguzi wa michuano hii na ya kitajiri zaidi barani Afrika. Michuano ya kitajiri zaidi barani Afrika. Robo fainali ambayo amezoresha na fedha pia ambazo hapa wanaenda kuzipata. Mshindi atalamba dola milioni 11 sawa na shilingi bilioni 27 na milioni 555. Ndugu yangu, mshindi wa Super League.
Sisi ndio Simba unaichukua hiyo. Hiyo Super League Simba tunaichukua. Yaani hiyo mashindano haya tuache mambo mengine, lakini mashindano haya ni mashindano makubwa sana.
Anakwambia mashindano ya kitajiri.
Mashindano makubwa sana. Na kwa hiyo Simba tumeingia hapo na nafasi hii kiujumla hatutaki tuichezee. Kwanza tuonyeshe kwa nini tumeingia. Tuonyeshe thamani yetu kwamba sisi ni timu kubwa. Alafu na tuangalie kwa sababu hii inaweza kutuongezea sisi masuala ya kibiashara. Unajua endapo unafanikiwa kupata ubingwa wa mashindano kama haya makubwa ya African Football League, unachukua hizo bilioni 20, upiga hesabu unaweza kumnunua mchezaji yote ambaye unamtaka. Na thamani ya klabu inaongezeka, inakuwa thamani kubwa sana. Kwa hiyo tukiacha mambo mengine, mashindano ni makubwa.
Bilioni 27 na milioni 555.
Tumepata nafasi kubwa sana. Ni nafasi ya adimu, inatakiwa tuitumie. Kwa wito wangu mimi, kwanza mashabiki, sisi mashabiki tucheze play part yetu. Jinsi ya kujaza uwanja na kusupport wachezaji. Alafu mambo ya ndani ya uwanja tuachie benchi la ufundi na wachezaji na viongozi. Kwa hiyo sisi kama sisi kwa Simba hatuna wasiwasi na mashindano haya.
Hii michuano ina pesa bwana, kwa sababu nimeangalia kwa haraka haraka hapa ni kwamba inaingia mara 9 na ile klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu klabu bingwa barani Afrika mshindi anapata dola milioni 2 ambazo ni sawasawa dola milioni 2 alikuwa anapata misimu iliyomalizika, ambayo kwa sasa hivi imeongezwa kuanzia msimu ujao itakuwa ni dola milioni 4 kipindi hicho. Kwa hiyo ukiangalia dola milioni 4 ambayo anapata mshindi wa klabu bingwa barani Afrika, kule mshindi wa Super Africa Super League anapata dola milioni 11. Kwa hiyo kutoka milioni 4 mpaka 11, ndugu yangu,
Ni pesa nyingi, ni pesa nyingi sana ambayo CAF wanaitupa kwenye Unajua Afrika watu wanapenda sana mpira.
Yaani ni mara mbili zaidi.
Afrika wanapenda sana mpira. Tatizo ambalo tunachokosea sisi ni kuangalia baadhi ya mechi. Wenzetu Ulaya simuona mashindano hata kama finali inakuwa Man City na labda na PSG, na finali ile itachezewa ba England, uwanja utajaa. Sasa tatizo sisi Afrika tunapenda sana, tunapenda timu, hatupendi mpira. Yaani kwamba tunaangalia timu yetu inacheza wapi basi ndio tuende tufuatilie. Hatupendi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinaifanya sasa Afrika kuanzisha mashindano kama haya, kuwasogeza watu karibu na watu. Watu wajue kwamba mpira una thamani kubwa sana. Kwa hiyo Simba kama Simba tunachukua hiyo mashindano.
Simba kama Simba wanachukua mashindano ni moja kati ya kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club anakwenda kukutana na klabu gani kati ya hizo ambazo zinakwenda kushiriki michuano hiyo ambayo inatazamiwa kwenda kuwa michuano ya kitajiri kweli kweli kutokana na fedha ambayo ipo. Simba inaelezwa ya kwamba wana nafasi kubwa ya kukutana na Al Ahly ya Misri, Esperance de Tunis ya Tunisia, Wydad Casablanca pamoja na Mamelodi Sundowns. Hao wote ni majiant wakubwa katika soka la Afrika na tutegemee kuona kwa Mkapa ikitapika tena kwa sababu hiyo michuano sio poa. Bro Alberto, niseme shukrani sana, tukutane baadaye baada ya draw.
Pamoja sana.